Akasema sisi tunawaangalia nyie Wanyakyusa kama sijui niseme, lakini ujumbe ni kwamba Wanyakyusa mlitudharau sana makabila mengine. Hiyo dharau ilifanyika miaka ya nyuma, lakini athari yake inasemwa mpaka kipindi hiki. Watu fulani kuna kipindi walikuwa wanasema mkoa wa Mbeya tugawe iwe mikoa miwili. Sasa ni lazima kura zipigwe sijui kutoka kwenye halmashauri na nini na nini. Halmashauri moja ambayo tulitegemea kwamba tukiungana nao tutapata mkoa wa Rungwe. Halmashauri moja ikasema sisi hatuwezi kwenda kwa Wanyakyusa. Na ni kweli walikataa. Matokeo yake tukakosa mkoa wa Rungwe. Ukapatikana mkoa wa Songwe. Ni kwa sababu tu mambo haya ya kudharau yanatugharimu mpaka dakika hii. Dharau, kujikweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, swala hili la dharau, la kujikweza lina athari. Lina athari kijamii, lakini pia ni chukizo mbele za Mungu. Jambo hili halimpendezi Mungu. Ndio maana Yesu anasema atakayejikweza atashushwa. Atakayemshusha ni nani? Ni Mungu. Amina Baba. Atakayemshusha ni Mungu. Kwa jambo hili halimpendezi Mungu hata kidogo. Kwa sisi tulioitwa na Yesu Kristo kuwa wafuasi wake, Mungu atusaidie tusiwe na hiyo tabia. Tusiwe na roho hiyo. Kwa sababu unapomdharau mwanadamu mwenzako kwa namna nyingine unamdharau Mungu. Huyo maskini alipenda awe maskini? Bwana Yesu asifiwe. Huyo ambaye hajasoma alipenda asiwe msomi? Wewe uliye na kazi, asiye na kazi alipenda kwa asiye na kazi? Wewe unajivunia maumbile yako ulivyo. Kwanza ulichangia hata kujiumba? Hujachangia hata senti 5. Sasa kwa nini umdharau mwingine ambaye naye ameumbwa na Mungu huyo huyo? Kwa unatenda dhambi ya kumdharau Mungu, kwamba kwa nini Mungu ulimuumba Mwaigwisya kuwa mfupi? Bwana Yesu asifiwe. Unasema Mungu, kwa nini ulimuumba Mwaigwisya kuwa mfupi? Kwa hiyo unayemkosea sio Mwaigwisya, unamkosea nani? Unamkosea Mungu. Kwa jambo lolote ambalo unamdharau mwanadamu, unamkosea Mungu. Na utambue kwamba huyu mwanadamu ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya nani? Ya Mungu. Kwa kila mwanadamu unayemwona, ili mradi ni mwanadamu, ana uungu ndani yake. Sisi ni miungu. Kwa Mungu atusaidie tusiwe watu wa kudharau wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hii somo ni pana sana, lakini muda hautoshi. Muda hautoshi. Kundi la pili ni lile ambalo linawakilishwa na mtoza ushuru.